Yes, it's a beautiful Saturday, siku ambayo imekuwa ni furaha kwa wengi sana. Kama kawaida wote tuko Mlimani City kwa ajili ya official launch ya Afro East album ambayo ana release Harmonize, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na track ambazo anategemea kuziachia, na unaweza kuona watu tofauti tofauti wamejitokeza kwa ajili ya kuonesha upendo wao waliokuwa nao, lakini kikubwa zaidi kilichonivutia ni kuhusiana na gonjwa ambalo linasumbua dunia sasa hivi, nikiwa namaanisha coronavirus. Of course, watu walipokea kwa njia tofauti. Ukiangalia sasa hivi Afrika ni zaidi ya mataifa 15 ambayo tayari yashakuwa affected, na kwa East Africa kwa sasa hivi ni Kenya pamoja na Rwanda ni mataifa ambayo yameshaguswa. Watu wanasema Tanzania is the next, hatujui, wote tunaomba isiweze kutokea Tanzania. Na of course unaweza ukaona ni watu ambao wameamua kuja na creativity ya tofauti kutokana na taswira waliokuja nayo leo. Ukitizama imeandikwa coronavirus, imepigwa X, ina maana ni ishara ya kupinga ugonjwa wa corona. Lakini pia kwenye hii ya pili inaonyesha vaa maski, wear mask when using public transport. Hii ni ishara nyingine ambayo inaonyesha kwamba ukiwa kwenye usafiri lazima uhakikishe unavaa maski kwa ajili ya kuavoid zile symptoms ama njia ambazo zinaweza kusababisha uweze kuambukizwa corona. Lakini pia unaweza ukatizama chata lingine inaonyesha muone daktari unapohisi homa. Hiyo ni imeonyesha first aid kit ambayo inaweza ikukusaidia wewe haswa ukifika hospitali kama una symptoms za corona unaweza ukaona madaktari na ukaweza kupata tiba nyingine. Lakini pia nikija upande wangu wa pili, kuna bango ambalo linaonyesha osha mikono kwa maji safi na sabuni. Ina maana pale ambapo unakuwa umefanya jambo lolote lile kwa kutumia mikono yako, ina maana lazima uhakikishe unaosha mikono kwa maji pamoja na sabuni, maji yawe masafi. Au ukija kuangalia pia chata nyingine inaonyesha epuka kugusa sehemu ya uso, lakini pia amepiga X macho, mdomo pamoja na pua. Ukiangalia ameweza kuonesha kabisa indication ambazo zinaweza kusababisha wewe uweze kupata maambukizi ya corona. Ukiangalia kwa kutumia pua, ina maana kutumia hewa ambayo inatoka puani pia inaweza kusababisha wewe kuweza kupata corona. Ukitizama mdomo hapa, mdomo kuna mate ambayo yanatoka mdomoni, ni aina ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi ya corona. Lakini pia nikija kwa upande mwingine, kuna chata nyingine ambayo inaonyesha Harmonize Afro East, ina maana ameweza kuelezea tukio ambalo limekuja kufanyika leo na ndio maana wao wapo hapa leo. Ukiweza kuona ni inaonyesha official release ya album ya Harmonize ambayo amekuja kurelease hapa Mlimani City. Lakini ukija hapa ni Ishi Tanzania, tutaanza na Joka. Hii ni Ishi Tanzania, na maana lazima uhakikishe unaishi na Utanzania, nikiwa namaanisha kukaa tayari kwa ajili ya kuzoea maliasili ambazo ziko ndani ya Tanzania, lakini pia kuwa na undugu ama uhalisia wa Kitanzania. Ukiangalia huku ipo Talii Tanzania, yani Tanzania Joka. Na maana Talii Tanzania hapa ameelezea kuweza kutembelea maliasili pamoja na miundombinu ambayo inapatikana Tanzania, lakini pia vitu vya kitalii ambavyo vinapatikana Tanzania. Kikubwa zaidi tuzungumze na kiongozi ambaye ameweza kuwaunganisha watu wote hawa. Ameweza kuunganisha watu wote ambao wako hapa na wameweza kufanya kitu kizuri. Naweza nikasema ni aina tofauti ya ubunifu ambao wameufanya. Inakuwaje mzee?
Niko poa, sijui wewe.
Umevalia maski ikionyesha kabisa ni ishara tosha kujikinga na coronavirus. Kwa upande wako, kabla haujatengeneza hichi kitu, ulipokea vipi gonjwa la coronavirus mpaka unaamua kufanya hivi?
Nimelipokea kama dunia ilivyolipokea katika upande wa kusikitika na kuonea huruma mataifa tofauti tofauti yaliyoanza kutokea ugonjwa huo, na pia anazidi kusononeka pale anapozidi kuongezeka kutoka mipaka tofauti tofauti ya kidunia. Imeanzia Asia, inazidi kutawala katika mabara mengine. Ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kuzungumzia watu na kuelekeza watu na kuzidi kupigia kelele kila siku, watu wajue tahadhari gani waweze kuchukua ili waweze kuepuka gonjwa hili.
Labda hiki ni kikundi ambacho umekitengeneza wewe, umekiunda wewe, ama mmeamua kukaa pamoja kama familia na kutengeneza kitu kimoja?
Yep, hii team ni Tanzania Agency ambayo ni ya modeling, lakini wameshirikiana na kampuni yangu ambayo inaitwa Joka Kingdom, kampuni inayoshughulika na matangazo ya michoro ya mili ambayo sasa hivi ina ajenda ya utalii ambayo tumeanza nayo tarehe 8 uwanja wa Taifa. Tumestream katikati ya uwanja tukiwa na bendi kuonyesha jinsi gani watu wavutiwa na utalii Tanzania, na watu wengi wa publish kitu kinachohusu utalii na kuambia dunia kuwa Tanzania tumebarikiwa na vivutio. Katika hilo ajenda hiyo ilikuwa ni ajenda nzuri ya kukaribisha utalii, lakini ugonjwa wa corona ndio imekuja kuwa changamoto. Kwa hiyo ni vyema tukamalizana na corona ili kuzidi kukaribisha wageni wetu, ndio biashara yetu kubwa.
Unadhani labda huyo sungura ambao umembeba, watu wanaweza kana jiuliza sungura labda ana maana gani kuwepo hapo, labda ana relate na kitu ambacho mnakielezea hapa sasa hivi?
Sungura ni part of my brand, white color for special appearance, lakini pia nimekuja na product ya business ambayo ni human billboard, kutangaza matangazo ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo tumekuja pairs hapa, kuna human billboard na pia kuna special appearance of Tanzania Joker. Kwa hiyo utakaponiona lazima sungura umuone, endapo nitakuwa sijachora kitu, niko katika white color.
Okay, neno la mwisho la kuambia Watanzania labda kuhusiana na kukaa tahadhari na kukaa tayari endapo itatokea mlipuko wa corona kutokana na alama ambazo umezionyesha za kuweza kuzuia corona.
Na chozidi kuwa si wa Tanzania na media mbalimbali ziungane mkono kulipigia kelele swala hili, maana sio jambo moja. Kama tunavyoona swala la corona ndio linaenda kuathiri sehemu mbalimbali za nchi, tukizingatia masuala ya kiuchumi, masuala ya kiutamaduni, masuala ya kitalii, sekta mbalimbali. Miingiliano ndo biashara. Biashara huwezi kufanya biashara bila kuwa na contact kutoka mataifa tofauti tofauti. Huwezi kufanya biashara bila kukutana na watu tofauti tofauti. Na tukija kuzingatia miundombinu Tanzania ya kwetu au jinsi tunavyoishi, tamaduni zetu tulivyo, tuna culture yetu, tunapenda upendo, kukumbatiana, kushikana, tunasafiri katika mazingira magumu, kutumia daladala. Kwa hiyo unaangalia ni janga ambalo likija Tanzania inakuwa ni hali ya hatari. Kwa hiyo ni jambo la kuwasihi wananchi na kutumia artist mbalimbali, media tofauti tofauti kuungana na kuzungumzia swala hili na kulikemea, na sio kwa kulikemea tu kwa kuomba Mwenyezi Mungu, tulikemea kwa kuomba Mwenyezi Mungu, pia tuwasihi wa Tanzania wafuate instruction ambazo zinatakiwa kufuatwa.
Alright, labda ngoja nizungumze na bidada kidogo hapa naye ajaribu kunielezea kidogo hizi alama ambazo anazionyesha yeye. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Kabisa.
Umeshika alama ambayo inaonyesha epuka kugusa sehemu ya uso, ikiwa inaonyesha pua, mdomo na macho. Labda unadhani vitu hivi vinaweza vikaleta impact gani endapo itatokea kuna mlipuko wa corona?
Vitu hivi kama corona itakapoingia Tanzania, hatuombei, lakini kwa mfano ikaingia, vitu hivi vinaweza kuathirika kwa sababu kama ikiingia kwenye macho it means utapata affect nyingi sana. Unaweza usione kama endapo utachelewa kupata matibabu. Ikiingia kwenye pua, tunajua pua ni mfumo wa hewa, yani hewa inapita katika pua. Sasa endapo imeingia katika pua, it means unaweza ukapoteza pia maisha, kwa sababu wale ni bakteria ambao wanakaa kwa muda mrefu. Kama kuna tunaambao wale wanaweza kaishi katika ardhi, yani katika ardhi huku wakaishi hata siku 9 pasipo kufa. Kwa hiyo wale ni bakteria hatari sana. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo lazima tuzikinge kwa haraka ili zisipate yale zile infection.
Okay, hii hapa ni watu ambao wameamua kutengeneza njia za kuonesha jinsi gani tunaweza tukafight kuzuia corona kwa Tanzania, na tunaomba Mwenyezi Mungu corona isiweze kufika Tanzania, lakini hizi ni njia ambazo unaweza ukazitumia kuweza kuzuia corona, na of course inaitwa Chance TZD.